Mtoto wa kike unayenisikiliza popote ulipo, unaweza kufanya chochote, unaweza kuwa yeyote. Kwangu mimi kama Ritha Tarimo, uongozi unamaanisha ni uwezo wa kuinspire wengine na ile nguvu na chachu unayotengeneza iendelee kuwepo hata wewe ambapo haupo tena. Kwa hiyo uongozi ni jinsi ya kujitoa wewe, kuangalia kwa mapana yote kwamba maisha sio wewe tu, maisha ni zaidi, ni jamii, ni wale unaowaongoza, ni bigger picture, ni mchango wetu katika dunia. Kwa hiyo uongozi mimi ni ile chachu tunayoiweka kwenye maisha ya wengine ambayo inaendelea kukua na kukuza wengine hata sisi tunapokuwa hatupo tena. Kiongozi ili afanikiwe lazima awe na nguzo za msingi. Kwanza lazima ajue misingi yake yeye binafsi na values zake ni nini katika maisha. Lazima ajue kwamba uongozi ni mkubwa kuliko yeye. Lazima ajue kwamba katikati ya duara hili la maisha wanasimama wale watu unaowaongoza, na kwamba haijalishi ni wachache kiasi gani au ni wengi kiasi gani, values lazima ziendane. Kwa hiyo huyu mtu ili afanikiwe kama kiongozi lazima awe na anajua anataka hawa watu waelekee wapi, kwamba awe na dira na aweze kuwasilisha ile dira yake, awe na uwezo wa kuchanganua mambo na kuyaelezea katika njia ambayo ni nyepesi. Lakini yeye sasa kama mwanadamu aweze kuishi yale anayoyatamka, ili sasa wale watu waweze kuvutiwa na kupata chachu katika kuongoza. Uongozi haupo kwenye huyu ni jinsia gani na huyu ni jinsia gani. Uongozi upo kwenye fikra, uongozi upo kwenye dira, uongozi upo kwenye maono makubwa na mbinu, mikakati na uwezo wa kutekeleza. Uongozi, siamini, una mfumo mkubwa sana na jinsia. Japokuwa wanawake wana uwezo wa kuwa na empathy zaidi, lakini kwa kweli uongozi ni mbinu, dira, mikakati, mipango na jinsi ya kufikia malengo ambayo mmejiwekea pamoja. Uongozi sio kukimbia mwenyewe, ni pamoja. Na katika haya niliyoyataja hayana jinsia, lakini ni vizuri sasa, kwa sababu wanaume wana vitu vyao vikubwa ambavyo wanaviweza zaidi na wanawake wana vitu vyao vikubwa ambavyo wanaviweza zaidi, au hata perception. Kwa hiyo tukikaa pamoja inatusaidia sana kufika mbali kwa urahisi zaidi. Niseme tuongeze inclusivity. Msichana mdogo anawezaje kujiandaa kuwa kiongozi? Njia zile zile na mbinu zile zile atakazotumia mvulana mdogo kujiandaa katika uongozi ni sawa. Sasa ni nini kinacholetaga tofauti? Ni katika malezi. Saa nyingine watoto wa kike wanaambiwa hapana, wewe jikoni ndio kwako, hapana, wewe ni huku, hapana, usishike kitabu, wewe nenda kafanye kazi, hapana. Sasa zile hapana zinazidi sana. Kwa watoto wa kike lazima waandaliwe kuanzia wadogo kuamini kwamba wanaweza kufanya chochote chini ya jua, kama vile watoto wa kiume pia waandaliwe kwamba wanaweza kufanya chochote chini ya jua. Kama tunaona Mama Samia, rais wetu shupavu, amesema very clearly kwamba kuanzia mdogo aliona zile traits za uongozi ndani yake. Kwa hiyo ina maana alipata wazazi ambao walijaribu kumsogeza mbele. Kwa hiyo mimi niseme mtoto wa kike unayenisikiliza popote ulipo, unaweza kufanya chochote, unaweza kuwa yeyote katika maisha haya. Unaweza kuwa rais, unaweza kuwa mkuu wa shule, unaweza kuwa dokta, pilot na kazi zingine zote, na unaweza kufanya zaidi ya moja kwa wakati mmoja.